Yeye nafasi yake ni mwisho, kalimatu shukru. Zaim amehudhuria Changamwe leo, nadhani habari mawahabi leo watapata tabu. Wazee wetu wengi, tunaye Sheikh Jamal Hakim Abahekam, mzee wangu Sheikh Talib, Captain Talib. Alhasil, tunao wengi ambao wampenda Mtume leo wamehudhuria katika Masjid Raudha. Sitomsahau wakili wetu wa Kenya, sio Mombasa, Muhammad Faki. Maana alipo Mtume wa sallam anapotajwa, basi kila leo uuliza ni wapi. Mimi si mzungumzaji, shekhe langu mufti wetu Sheikh Shaaban Abdi Musa ndiye atakayesimama amkaribishe Sayyid, kisha mwenyewe atajua mahala pa kupita apite wapi. Kabla hajasimama mufti wetu, twatoa shukurani maratibu wa Masjid Raudha kwa kuhudhuria nyote, hasa asatidha wa Changamwe leo wote wako hapa na watambua nyote. Maana ya kuwa nimewataja mwisho ni kwamba nawapenda sana. Na mzee wangu Sheikh Muhammad Shimasi yuko nyuma hapa, ina maana kwamba maulidi yamefaulu. Maratibu Masjid Raudha wanatoa shukrani kwa kuhudhuria kwenu. Mwisho, kila ambaye alichangia katika hadhara kama hii, Mwenyezi Mungu ambarikie, wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Saleh Ajaba. Tuwezi kuwataja wote, ila tu ni furaha kubwa kwa dua iliyoombwa mwaka jana katika maulidi ya Masjid Raudha, tuliposema tunataka mwaka huu, mwaka ujao, ni maana mwaka huu tusome maulidi katika msikiti mkubwa. Walillahi alhamd. Leo tuonaje Masjid Raudha? Alhamdulillah. Na dalili kwamba bado hatujafanya kazi. Sheikh Saleh Ajaba, maratibu wa Masjid Raudha wamejitahidi kuonyesha na kuonyesha habari wa Mtume wataka kujengewa msikiti. Wamevunja vunja, wakavunja vunja wao wenyewe kwa michango, anayepita anayekuja, ndio Masjid Raudha hali ni kama hii leo. Na tamaa kwa baraka ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwakani tutasali, tutasoma maulidi katika msikiti wa ghorofa insha Allah taala. Sasa nafasi hii ni ya mufti. Mufti, nakuomba usimame uchukue mikrofoni ili nipate kukaa, kwa sababu naanza kukurithi nikianza kuzungumza mpaka kesho inshallah.
أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت السراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وحباك. أيها السادة، atakayezungumza katika usiku wa leo ni Alhabib Asayid Umar bin Habari bin Said Abdurrahman Vitani. Yeye ndiye atakayezungumza, baada yake atamalizia kwa dua Ustadh ndugu yangu Ustadh Badru kwa dua, tunyanyue mikono kwa dua, kisha baadaye atafuatia atakayofuatia. Mimi sitozungumza kwa leo kwa sababu nyingi. Kwanza, maulidi ya Raudha huwa sipendi kuyakosa. Jana nilikuwa Kampala kwa muda wa masaa 6 na leo nikaingia saa 10 Mombasa, moja kwa moja nikaingia haraka kuwahi maulidi haya. Nikikumbuka vile kuna maulidi ya vipenzi wangu Abdul Hakim na Jamali, sipendi kuyakosa maulidi haya yatakuwa Jumapili. Nikaona nafuu nirudi haraka, hata kama baada ya maulidi Jumapili nitarudi tena Kampala, lakini nihakikishe kwamba nimeweza kuhudhuria na kusoma na kushirikiana wao katika hadhara hii insha Allah taala. Kwa sasa tutamsikiza Sayyid Muhdhari atupe kalimati ambazo zitabadilisha maisha yetu na zitatupeleka karibu na Mwenyezi Mungu. Fatafadhali.
Sallu ala nabi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa amri ya kutoka kwa mufti wetu na mwenye kinara hiki, nimelazimishwa na nimekubali kuwa nitasema machache kuhusu mambo kama haya, kuhusu hafla kama hii. Hakika mwenye maulidi haya katika kuyasifu alisema saa safa ma tushtara bilfulus,
Allahu akbar.
saa moja ya kuketi ukamsifu Mtume wewe huwezi kuinunua kwa pesa, hazinunuliki. Ile faida ambayo kwamba yapatikana huwezi kuipata faida ile kwa pesa. Maneno haya ni amik, yana undani sana. Kutaja watu wema huteremka rehma. Je, kumtaja Mtume,
Allahumma salli wa sallim.
mtu ambaye kwamba swala mara tano ndio kitu muhimu sana, haiswihi swala yako mpaka umtaje Mtume.
Allah.
Salli wa sallim alayhi.
Adhani ya mara tano ulimwengu mzima kwa adhimiwa masaa 24 na atajwa Mtume, ndio wimbo wetu wa taifa. Sasa hivi kuna watu waadhini Isha, sasa hivi kuna watu waadhini magharibi, sasa hivi kuna watu waadhini alasiri, ulimwengu mzima masaa 24. Kisha mwenyewe Mwenyezi Mungu akasema, warafa'na laka dhikrak, mimi nitauinua juu utayo wako.
Allahumma salli wa sallim. La adhkuru illa ma'i.
Kisha Mwenyezi Mungu huyo huyo akasema, wa kana fadlullahi alayka adhima, wa kana, iwe fadhila za Mwenyezi Mungu kwako wewe ni kubwa.
Allahumma salli wa sallim.
Tutamsifu vipi sisi tuweze kufikiria? Ndio ukikaa mahali kama hapa ukakaa wewe ndio umekaa kwenye hadhara ya Mtume,
Allahumma salli wa sallim.
umekaa mbele ya Mtume na roho yake iko pamoja na wewe, na wale vipenzi wa Mtume wote wako na sisi, wa roho indana dawa, na roho zao ziko pamoja na sisi. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Na katika suratu Tauba, yuriduna liyutfi'u nura Allah wa ya'ba illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun. Angalia Mwenyezi Mungu awaambia watu walokanusha. Imetumia neno ukafiri kwa sababu ni mwenye kufika ule ukweli. Ni am wafita nini? Nurullah. Nuru ya Mwenyezi Mungu ni nini? Nuru ya Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, nuru ya Mwenyezi Mungu ni Mtume, nuru ya Mwenyezi Mungu ni risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim alayhi.
Na yote hayo, na yeye Mtume, Qur'ani mzima ni Mtume.
Sayyidina Aisha aliulizwa kaifa kana Rasulullah, vipi alikuwa mtume? Akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa ni ile mobile Qurani ndiyo mtume.
اللهم صل اللهم صل اللهم صل.
Sasa kila ambaye kwamba ataka kuizima taa hii, taa hii haizimiki, taa hii haizimiki. Na walikuwa wakati wa mtume kuna Mayahudi wataka kuizima taa hii, kuna Manasara walikuwa wataka kuizima taa hii, kuna na Waislamu walikuwa wataka kuizima taa hii.
الله أكبر.
Ndio Mwenyezi Mungu akawahutubia. Kulikuwa na Waislamu wakiswali zaidi kutushinda sisi, waswali zaidi kutushinda sisi, wakajenga na msikiti ukaitwa Masjidu Dhirar wa tafriqan baina muslimin.
الله.
Ilikuwa kazi yao ule msikiti kuwagawanya watu, Waislamu kuwafanya mbali mbali. Walijenga msikiti wakiswali, wakifunga, wakienda hija, wakifanya kila kitu. Mwenyezi Mungu akamwambia huo si msikiti, kazi yake huo kugawanya watu. Mtume akaambiwa auchome msikiti ule na ukachomwa ule msikiti.
صلوا على الحبيب.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo watu ambao kwamba waziwilia kutajwa mtume, watu ambao kwamba waona kama ni munkar kumtaja mtume na kumsifu mtume, hawakuanza sasa.
الله. اللهم صل وسلم.
Kutukana mtume ametukanwa zamani, ameambiwa yeye ni mganga, yeye ni hivi, yeye. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli wa sallim alayhi.
hakumfanya kitu mtu yoyote, hakumuua mtu wala kufanya jambo lolote. Aliwaambia alipoingia Maka, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania mimi nitawafanza nini? Wale wakamwambia akhun karim, wewe ni ndugu yetu ambaye kwamba ni karim, wa ibnu akhin karim, na mtoto wa ndugu yetu ambaye kwamba ni karim. Pale pale Mtume aliwaambia fadhhabu fa antum mutlaqa,
اللهم صل وسلم عليه.
nendeni nyinyi nishawasamehe, si lazima kama kuwa Waislamu. Mkitaka faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Huyo ndiyo Mtume aliweza kuwasamehe watu wakati aweza kuwalipiza, aweza kuwafanya atakapo. Wamemtukana, wamemwita kila aina ya matango, na wengine wakawa wao kunyuma yao wale wale waliomtukana, kama Ikrima bin Abi Jahli ni mmoja alimtukana sana Mtume, ikawa yeye ndiye chata amtetea Mtume
Sallu ala nabi.
kwa kuona ile tabia yake, ile tasamuh yake, namna gani aliweza kukusamehe mtu kama Wahshi. Wahshi huyu alimuua Sayyidi Shuhada Hamza wakati wa Uhud. Ilipoingia Fathi Makka, katika watu Mtume alisema kwamba hata kama ameshika Alkaaba Wahshi auawe. Akakimbia akaenda zake Taif, watu wakawa warudi kutaka msamaha kwa Mtume, wakasamehewa. Akaendewa Wahshi akaambia naye rudi kwa Muhammad, Kaaba amekubaliwa. Bin al-Ashraf amekwenda mbele ya Mtume, amemsifu mpaka Mtume amemtuza, rudi. Wahshi asema mimi nitarudi vipi? Mimi nimemkosea sana. Mimi nimesema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Mimi nimemuua Sayyidi Shuhada, Mimi nimelingania asiyekuwa Mungu, mimi nimezini, mimi nimefanya kila kitu. Mwenyezi Mungu asema waman yaf'al dhalika yalqa athama, amefanya madhambi makubwa, wa yakhlud fihi muhana. Mtume alipoambiwa kwamba Wahshi amesema hivyo, yuko tayari kuja, lakini maneno ya Qur'ani yamemrudisha nyuma. Mtume pale pale mara sikia kengele yalia, akishika simu aambiwa illa man taba, isipokuwa yule aliyetubia, wa amana, na aloamini, wa amila amalan salihan, na akafanya amali nzuri, faulaika yubadilu Allahu sayiatihim hasanat, basi watu hao tutabadilisha maovu yao yatakuwa ni mazuri.
Subhana, subhana, subhana.
Wahshi asema namna gani? Angalia, illa man taba wa amana wa amila salihan, mimi sijafanya chochote. Kisha watu hao wawe wamefanya na kisha aridhike Mtume. Mtume akiambiwa vile, akaambiwa huyu asema kwamba yeye hajafanya amali nzuri, hajafanya amali yoyote, vipi atakubaliwa? Mtume pale pale akishika, mara sikia simu yalia, akishika akaambiwa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe lingine isipokuwa ukiwa umemshirikisha. Tena liman yasha, kwa mtakao. Wahshi alipoambiwa asema angalia ni jamani, Mwenyezi Mungu asema liman yasha, kwa amtakao. Mimi nitatakwa na Mwenyezi Mungu, nimemuua sayyidi shuhada. Mtume alipoambiwa hivyo, mara simu tena rialia, akishika aambia ya ibadi alladhina asrafu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Mwenyezi Mungu yuwa, enyi waja wangu mliobobea katika maasia, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mungu samehe vitu vyote. Wahshi akaja akasilimu na akapokewa na Mtume. Huyo ni Mtume. Harisun alaikum, alikuwa unapupa juu yenu. Pupa lake kama mama amuone mtoto wake aruka barabara na magari yaja na vijitukutuku vaja, yule mama huwa namna gani? Lazima atadangana, atatatana. Lakini ndio Mtume. Mtume yuko na pupa na sisi, ataka tuongoke, na hii ndio wakati namna hii na kumsifu watu waache makafiri wakimtukana Mtume mahala pao, wameanza makafiri hao. Sisi ni kuwaonesha Mtume ni nani. Kazi yetu sisi ni kumsel Mtume, ni kumtangaza Mtume, wamjue Mtume. Hawamjui ndio wakamfanya namna hii, wala hawakumjua Mtume kwa kupambana nao kwa vita. Waoneshe leo ndani ya Faransa watu wendao kuswali Ijumaa ni wengi zaidi kuliko wendao makanisani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni nuru ya Mtume. Sasa ni watu wamsifu Mtume, wamweleze Mtume. Kuna watu katika watu Waislamu, watu kama hao wao wamkunda Mtume. Juzi Yaman, Taiz, watu wameketi namna hii wamswalia Mtume. Kuna mtu anjitia bomu akaja akajiripua, wakaumia na watu, wakafa na watu. Itikadi yake kwamba yeye yuenda peponi. Yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hao ni katika watu wasiojua vikao namna hii, watu wasiojua Mtume.
Watu ambao kwamba hawajui mambo yaliyomo katika vitu kama hivi, na kila siku vitu kama hivi hutokea Pakistani kila mwaka namna hii. Kuna watu ambao kwamba ni wajinga, hawaujui Uislamu, wautukanisha Uislamu kwa vitendo vyao, ili Uislamu ni namna hii. Uislamu ni kumweleza Mtume. Ukimweleza Mtume utakuwa wewe ni tolerant, utaweza kukaa na watu, utaweza kuingiliana na watu, utaweza. Leo sisi tuwe ni watu ambao kwamba tunapita na watu, tutawapelekea vipi Mtume watu? Watu wakituona watukimbie. Lazima iwe wewe ndiwe ambassador wa Uislamu. Kila mtu angalie uzuri wa Mtume. Kwa kumalizia, nitaka kutoa kisa kimoja kilichotokea New York. Mwanamke ambaye kwamba alikuwa mu'mina, huyu ampeleka mtoto wake skuli, ampa chakula chake yeye na kugawanya na wenzake. Akifika kule skuli, yule mwalimu amuona watoto wote saa 4 wamfuata yule mtoto, awapa chakula. Kisha mtoto yule yule, kila yule mwalimu akiingia usubuhi, yeye huinuka akamwamkia, akamuita yule mtoto akamwambia, wewe kwa nini wawapa chakula chako wale watoto? Akamwambia, siwapi chakula changu mimi unacho kile nimepewa na mamangu. Mamangu ameniambia Mtume Muhammad asema lazima tukila chakula tule na wenzetu.
Allahumma salli.
Akamwambia.